It's okay. So tukibounce pia moja kati ya story pia ambayo imeenda viral pia imezungumzwa pia kwenye mitandao ya kijamii na ni kitu pia ambacho kinarudisha kwa jamii kupitia kwa watu ambao wana majina, watu ambao of course wamefikia kwenye level fulani ambayo wanapata ile love kutoka kwa mashabiki.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanaona pia warudishe mtaani.
Yeah.
Nimeona hii charity ambayo imeanzishwa na Kiredio ndo ambaye yuko front pale mbele.
Oh yeah.
By the way ni siku mbili ambazo zimepita. Kuna mtoto yule. Okay, utanichekia pia hapo.
Ngoja tumcheki hapa.
So Kiredio alienda kumwangalia huyu mtoto. Of course wakamkuta kwa mama yake, na mtoto ana miezi 7 tu, lakini mtoto anasumbuliwa na homa ya ini. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo inapelekea mwili wake kuvimba na vitu kama hivyo. Akaona aanzishe hiyo charity ya nguvu ya buku, au sio bana? So pesa ambayo ilikuwa inahitajika ni milioni 100 kama na laki 9 hivi, si ndio bana? Na mtoto anaitwa nani?
Yeah. Mtoto anaitwa Amani.
Amani.
Yeah.
Ya, kwa hiyo ilikuwa inahitajika hiyo fedha ya shilingi milioni 100 na kama laki 9 ili apelekwe India. Of course tumeona movement imeenda vizuri. By the way, kwa siku ya kwanza walifanikiwa kupata milioni 50. So siku ya pili jana naona kama
Dau limeongezeka mpaka milioni 98.
imeongezeka na kitu kama hicho. Lakini pia kuna ujumbe ambao Kiredio ameuandika pia wa kushukuru.
Yeah.
Of course uko juu kabisa.
Yeah.
Unaweza ukacheki hapo na ukatuambia kitu gani ambacho amefikia hatua gani mpaka sasa hivi.
Bana, nisicheze mbali. Kitu ambacho ameandika ni kwamba milioni 139 za changwa kampeni ya Amani, au sio?
Yeah. Oh yeah.
Amalu.
Amal.
Anasema kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa kila mmoja wetu ambaye aliguswa na kampeni hii ya Amal. Hakika tumeweza kuiokoa Tanzania yetu kwa kusaidiana sisi kwa sisi.
Okay.
Mungu wetu ni mkuu. Pili, ni washukuru Watanzania wote wanaoishi ndani ya nchi na nje ya nchi waliotuma chochote na kuhakikisha hili jambo linaisha ndani ya siku kadhaa tu.
Yeah. Yeah.
Hakika kwa pamoja tumefanya jambo kubwa sana sana. Lakini hapa hapa nipende kumshukuru Mungu, nipende kuwashukuru ndugu zangu wa Kenya, maana fedha zilizoingia kutoka Kenya ni zaidi ya milioni 1.
Okay.
Tunathamini sana na tunasema asante. Tatu, ni washukuru wasanii wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameonekana katika jambo hili. Hakika hii ndio sanaa ambayo hata kesho na kesho kutwa Watanzania watakuwa proud kulipia kiingilio kwenye matamasha yenu, kusapoti kazi ambazo wanaamini, hata kwenye shida hamuwaachi.
Yeah.
Nne, nipende kusema asante kwa comedians. Wakati nimeanza hili bwana, niliwashirikisha baadhi ya watu na kwa ukubwa, acha niwape maua yenu, influence yenu kwenye taifa hili ni kubwa sana na nguvu yenu imeonekana. Tano, nipende kuwashukuru viongozi wa serikali mliojitokeza humu.
Yeah.
Ukiacha na ambao nimewaona, nimepokea simu kadhaa kama mawaziri, wabunge na wakuu wa mikoa ambao hawakutaka kutajwa majina, lakini walishiriki kikamilifu. Mungu awapiganie sana. Sita, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa media zote zilizoripoti jambo hili na kufanya mahojiano nasi hata kwa njia ya simu.
Yeah.
Hakuna asiyejua nguvu ya media.
Yeah.
Mmepushi sana na nathamini mchango wenu. Kwa upendeleo kabisa na washukuru watu wangu wa karibu ambao mwanzoni kabisa nilishirikisha jambo hili na tumeanza nao na kumaliza nao. Hawa wamenipa nguvu sana ya kuhakikisha tunamaliza hili.
Yeah.
Amewataja hapo V Dola, Mama Chanja, Asma, Mruki, videographer wetu, kwamba videographer kina Kiredio, lakini pia kuna Tuesday Tajiri na graphic designer ambaye anaitwa Amatorius.
Kiredio. Yeah. Okay.
Soon tutawapa tarehe rasmi ya Mama Amal kuondoka na tutamsindikiza sisi na Watanzania ambao watakuwa tayari. Tutakuwa na t-shirt za Pray for Amal na ratiba nzima itakuja hapa.
Yeah.
NB, kama umeguswa na una mapenzi kwa Amal, unaruhusiwa kuendelea kuchangia chochote kama sadaka yako, ili hela hiyo na zilizozidi zitawasaidia mama na mtoto wakiwa India.
Sawa sawa.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Huyo ni Kiredio.
Of course Kiredio, naomba pia ungetaja ile namba. Aiweke ile namba ya kuchangia hapo.
Okay.
Nadhani kwenye posti zilizopita kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi anaweza pia akiguswa anachangia.
Yes. Yes, basi jamaa anasema kwamba Baada ya kuwashukuru hivyo, kuna namba pia hizi hapo ambazo ndo zinatumika kupokea mchango huo moja kwa moja.
Okay.
Namba yenyewe ni 0762 50 08 44. Jina ni Naila Nasoro. Hii hapa ni M-Pesa by the way.
Tongerudia kidogo. Taratibu.
07 62 50 08 mwisho 44.
07 62 50 08 44.
Jina ni Naila Nasoro.
Yeah.
Pasina shaka itakuwa ni jina la mama mzazi wa Amal.
La mama mzazi wa Amal.
By the way, nguvu ya media imeonekana, nguvu ya watu maarufu imeonekana, viongozi na kila Mtanzania mmoja mmoja pia mwenye mapenzi mema na aliyechangia imeonekana.
Yeah.
Hii ni kitu nzuri sana mzee wangu.
Bwana da, unajua imegusa sana.
Yeah. Yaani mbali na wewe Kiredio kutuchekesha, una kitu gani kingine cha ziada ambacho kitanifanya mimi niendelee kukuamini wewe na kukupa ya time, kuendelea kukuzingatia kwenye posti zako na vitu vingine ndo kama hivi.
Imegusa sana. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yule Kiredio wa challenges hapa na pale, sio alikuwa anaonekana kama vile challenges zake zina ukakasi, sio zinaharibu mahusiano ya watu na nini, lakini ndo Kiredio huyu huyu ambaye ameongoza kampeni hii hapa ambayo ni kampeni fulani hivi tunaweza tukasema kwamba ya kiaina yake ya kuokoa maisha ya mtu ambaye ni mtoto mdogo, malaika yani wa Mungu,
Yakina. Yeah, malaika. Of course mtoto ana umri wa miezi 7.
miezi 7 pekee, anasumbuliwa na homa ya ini. By the way, kama tunavyojua homa ya ini ni tatizo kubwa sana, na kama hivyo zilikuwa zinahitajika zaidi ya milioni 100, na by the way zimepatikana milioni 139.
Yeah. Yeah. 39.
Ni kitu fulani kikubwa sana.
Yeah. Of course kuna kitu ambacho kinaitwa nguvu ya kutoa.
Okay.
Yaani pale ulipotoa. Mimi naona hii kitu, na ndio maana hata matajiri wakubwa sana kutokea duniani huko wanatoa pesa zao zije zisaidie watu. Kuna nguvu, yani kuna nguvu kubwa sana kwenye kufanyaje, kwenye kutoa. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukachangia kitu ambacho amekifanya Kiredio, of course ni big time sana kwake na ni mfano wa kuigwa.
Yeah. Wa kuigwa. Yeah.
Yani kwa hii kampeni kuiendesha, kwanza kuja na wazo. Of course unaweza kukuta Amal alionekana na baadhi ya watu wengi, umeelewa vizuri, lakini kile kitendo tu cha Kiredio kuguswa, kwa nini mimi kupitia ushawishi ambao niko nao, kwa nini sianzishe hii charity na imefikia hapo?
Yeah.
So big time sana kwa Kiredio.
Yeah. Sasa kutoka kwa Kiredio, mimi nakuja kwako wewe msanii, nakuja kwako wewe mtangazaji, nakuja kwako wewe mwanamichezo, nakuja kwako wewe mwanasiasa na mtu yeyote tu ambaye unanitazama muda huu.
Yeah. Yeah.
Tukuulize swali.
Yeah.
Unaishije na jamii yako? Unafanya nini pale jamii yako unapoona ina matatizo na nini? Tumtumie kama Kiredio kama case study ili maisha yetu yawe mazuri sana. Kiredio amefanya kitu kinaitwa corporate social responsibility.
Social, yeah, responsibility.
Tunasema CSR.
CSR.
Kwa hiyo ni kitu fulani hivi cha kuigwa, taasisi, msanii, mtu mwenye brandi, yani mtu ambaye tu unaitegemea jamii ili mambo yako yaende, kuirudishia pia jamii ndo kitu ambacho kitakufanya pia michongo yako, mitikasi yako na mbanga zako zote ziweze kwenda tu pale na ziwe on point. Ni kitu kizuri sana.
Yeah. Yeah, of course, lakini pia tuendelee kumwombea Amal, yeah, akawasafiri vizuri, waende India na of course atibiwe vizuri.
Yeah.
Baadaye sasa aje kuwa mtu mkubwa ambaye pia yeye atawagusa watu wengi, umeelewa vizuri, kutokana na hiki ambacho amefanyiwa, au sio bwana?
Yeah. Yeah.
So
Lakini cha mwisho pia cha kumalizia ni kwamba ni vema zaidi mtu unapokuwa na matatizo pia, kwa sababu ni ngumu sometimes mimi Maushapu kujua maybe anapitia kitu gani au MD6 nyuma ya kamera pale anapitia kitu gani, si ndio?
Yeah. Sniper anapitia kitu fulani. Yeah.
Yeye akiwa pia tayari kuweka wazi jambo lake, inaweza ikawa rahisi zaidi kufikiwa na msaada kama huu ambao Kiredio ameuendesha na umeokoa naamini unaenda kuokoa maisha ya Amal, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kuna watu wengi sana kwenye jamii zetu wanapitia vitu mbalimbali, lakini wanakuwa na hofu, wanakuwa na shaka, wanakuwa wanaogopa kuexpose mambo yao, si ndio? Alafu kitu ambacho kinakuja kuishia kwenye depression, mwisho wa siku mtu anapata frustration, anakuwa anapata homa ya akili.
Yeah. Yeah.
Unajua afya ya akili inaharibika.
Yeah.
Unaingia kwenye msongo wa mawazo ambao unaweza kukufanya ukajidhuru maybe, au tatizo lile likawa kubwa likakudhuru lile tatizo, ambapo ungeliweka wazi, ungeexpose mambo yako, watu nguvu ya umma ingeonekana, tungejipiga piga watu, tukachangia chochote kitu kikaweza kufanya jambo na pengine tungenusuru maisha ya mtu, umeona?
Yeah. Anasema sharing is caring.
Kwa hiyo hicho ni yeah, sharing is caring by the way, definitely kabisa yani. Kwa hiyo Watu inabidi tuishi humo.
Lakini hii ukichukua kiupande wa wanaume, sometimes inakujaga ile mwanaume hutakiwi kulia, mwanaume hutakiwi kuexpose mambo yako hovyo hovyo, umeelewa vizuri.
Yeah.
At the end of the day ndio kinatokea kitu kama hicho. Lakini ukiangalia kwa
Hizi notion hizi sniper, hizi notion hizi. Mwanaume unatakiwa kulia, na ndio maana ukilia machozi yanatoka kama mwanamke.
kulia
Kwa hiyo
inatengeneza process. Unajua mwili ni process, na ndio maana tunatakiwa tulale ili mwili wetu ulifanyaje upate nafasi ya ku recover, umeelewa vizuri.
oh yeah.
Sasa kuna ile mwanaume hatakiwi kulala, lazima ije stage inapotakiwa kulia natakiwa ulie, yani ulie inapotakiwa
Yeah. Kulia. Yaani hii hapa, kabla hatujawaga wanetu, hii hapa ya mwisho ondokeni nayo. Mwanaume mwanamke wote tunalia. Ndio maana akizaliwa mtoto wa kiume analia, akizaliwa wa kike analia.
analia.
Iko hivyo yani.
Kwa hiyo mambo ya kusema kwamba
Sijui mwanaume sijui nini, hapana. Ndio hivyo tunakuja kuishia kwenye madepression na vitu vingine ambavyo havifai.
yeah. Okay, big time. Asante pia kwa yeye ambaye anaendelea kuifuatilia VOT Media. Yes, kama kawiz. Tarehe 1 ya mwezi wa 9 kina happen au vipi pale Sky Lounge, na nikwambie tu sisi tuna energy ya kutosha, sisi tuko na vibe kama kawiz, tumeshajipanga kwa ajili ya kwenda kufanya kila ambacho tumekuandalia siku hiyo hapo ya Jumapili.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo usikose. Of course 5,000 tu ya Kitanzania. Tunapewa mashavu na
Yeah. Mama Sabrina Fashion, Mazaga Brand, bila kuwasahau wanetu kabisa wa damu ambao wanaitwa Sky Lounge Bar and Grill.
yeah. Come on man.
Mchongo utafanyika pale kuanzia majira fulani hivi saa 1 usiku mpaka mida fulani hivi mibovu kabisa, mishale ya lawama.
Yeah. Yeah, okay. Mimi naitwa Alan Sniper, big time kwa my brother from another mother anaitwa
Mimi naitwa Mausha Prasta, lakini pia mwanetu wa damu kabisa ambaye yuko nyuma ya kamera, mwanetu anaitwa MD6 Mtakatifu.
yeah.
Amesababisha sisi hivi tumeonekana kwa uzuri kabisa, na tumekupatia kile ambacho unastahili.
Yeah. Yes. Bwana, see you next time.
We out.
Safi safi.